Aliyewahi kuwa mmiliki wa kampuni ya mavazi ya ADIDAS Bwana Bernad Tapie, ambaye pia ni mmiliki wa vyombo vya habari na klabu ya mpira itwayo Olympique de Marseille huko Ufaransa, usiku wa kuamkia Jumapili alivamiwa nyumbani kwake huko Paris, Ufaransa, akiwa na mkewe amelala, ambapo wavamizi waliweza kuwapita walinzi na kuvunja nyumba waliokuwa wawili hao. Wavamizi waliweza kuwafunga nyaya za umeme na kuanza kuwapiga, kisha kumlazimisha mke wa Bernard aitwaye Dominique kuonesha ni wapi ilipo hazina ya vitu vya thamani, ambapo alifanikiwa kuondoka na vitu kama saa mbili aina Rolex, pete, bracelet na eleni, vitu vyote hivi vikiwa na gharama kubwa ambayo haikutajwa. Baada ya wahalifu kutoweka, mke wa tajiri huyo alifanikiwa kujifungua na kwenda nyumba jirani, ambapo aliwapigia simu polisi na kisha kuwaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu kutokana na majeraha aliyokuwa nayo kwenye mikono pamoja na uso, alisema mjukuu wawili hao kupitia shirika la habari la AFP huko Ufaransa. Pia Bwana Bernad Tapie yeye alikuwa kajeruhiwa sehemu za uso, lakini alikataa kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Tajiri huyu aliwahi kuwa waziri wa usuluhishi nchini Ufaransa miaka ya 90 na aliwahi pia kuandamwa na kesi mbalimbali ikiwemo rushwa na ubadhirifu na matumizi mabaya ya mali ya umma, ambapo alifungwa jela miezi 5 kisha kuachiwa mwaka 1997. Aliwahi pia kudaiwa kufanya udanganyifu wakati anaachana kampuni ya ADIDAS mwaka 1993, ambapo aliziuza hisa zake zote.